Kujibu swali ambalo linawachanganya watu wengi, hasa Wakristo na Waislamu. Je, kusema Yesu ni mwana wa Mungu unamaanisha nini? Kwa sababu watu wanafikiri kwamba Mungu ana mtoto. No, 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 no. Mungu hana mtoto. Kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni sio sawa sana kusema kwamba Yesu ni mtoto wa Mungu. Hapana. Yesu ni mwana wa Mungu, hiyo ni lugha ya Biblia kabisa, sio Kiswahili. Kusema Yesu ni mwana wa Mungu haumaanishi kwamba Yesu ni mtoto aliyezaliwa na Mungu. Tunasema hivi, Biblia ina lugha yake na lugha ya Biblia sio Kiswahili. Sasa kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni kueleza kwamba Mungu amefanyika mwili akawa mwanadamu. Kwa kile kitendo cha Mungu kufanyika mwili na kuwa mwanadamu, hicho ndicho tunachokiita kuwa mwana wa Mungu. Kwa wakati wote Yesu anasema anaenda kwa Baba, alikuwa anajiongelea yeye mwenyewe. Hakuwa anaongelea mtu mwingine. Mwana wa Mungu maana yake ni Mungu kuwa katika mwili. Maana yake amejishusha, amevaa mwili kama wako, anaona njaa kama wewe, anasikia usingizi kama wewe, anakula chakula kama wewe. Hiyo ndio hali inayoitwa mwana wa Mungu.